Tulivyokwisha sikia askofu wetu alikamatwa na swala la kwamba sio raia limeanza siku nyingi, kila mara linarudiwa na kila wakati mahakama inasema ni raia. Lilianza 2004 Mbeya, akaambiwa kwamba yeye yuko huru, ni raia wa Tanzania halisi. Likaja 2011 likaambiwa kwamba yeye pia ni raia. Lakini wakati huo tunapata vitisho vinatoka wapi? Tunakuja kumkamata. Juzi hapa amekamatwa tangu Januari 2017 amekamatwa tena, tukajua ni swala hilo hilo tena la uraia. Mahakama ikamsema kwamba yuko huru, ni raia, na kama anatakiwa kufunguliwa basi au wana ushahidi wowote wa kwamba sio raia, nani hii aachiwe huru au wapeleke mahakamani kueleza kwamba huyu sio raia. Lakini tangu kipindi hicho tumekuwa tukiona kwamba haturuhusiwi kwenda kumuona gerezani tangu amewekwa ndani. Kanisa kama kanisa watu hawaruhusiwi. Tunachoomba ni kwamba tumekuja tumefika mpaka tulipofika hapa, tunasikia kwamba amekuwa detained, anatakiwa arudishwe kwao. Kwao wenyewe hawakusemi ni wapi. Tunamwomba waziri wa mambo ya ndani, sisi pia ni Watanzania, ni wananchi, tunajua serikali haina dini bali watu wake wana dini. Kiongozi wetu waje watueleze amekosa nini, kwa sababu sisi pia ni Watanzania. Tunasafa katika ulimwengu wa roho, tunasafa katika ulimwengu wa roho kwa sababu kiongozi wetu wa kiroho ameondolewa, hatujui amepelekwa wapi, haturuhusiwi hata kumuona, alichokosa ni kipi? Basi aje atuhutubie, yeye pia ni kiongozi wa serikali na mambo yake kwake, waziri wa mambo ya ndani. Tunamuomba aje kanisani kwetu Boko Magengeni atueleze makosa ya huyu, na anapoambiwa arudishwe kwao wapi, atueleze ni wapi anakojua wazazi wake. Tunaomba wananchi, tunaomba serikali, tunamuomba rais, tunamuomba mawaziri, tunaomba waliangalia hili jambo, sio la kimwili, ni la kiroho. Tunateseka.
Tunajua kwamba mtu akikamatwa na askari atapelekwa mahakamani. Unaona? Basi walipomchukua, badala ya kumpeleka hata kituo cha polisi wakampeleka uhamiaji. Kwanza hilo la kwanza. Tukaona kwamba okay, anashutuma na uhamiaji. Unaona?
Mama, njoo kae hawakusikii huyo.
Lakini tukasema okay, wanamshtaki na nini? Kwa sababu katika miaka 6 ambayo mimi nimekaa na askofu huyu, najua yeye ni raia wa Tanzania, mwenyeji wa Mbeya, kijiji cha Mahenje. Unaona? Hicho ndio nilichokijua miaka 6 yote. Sasa wanapompeleka mhamiaji kwamba anatazama na mhamiaji, akasema basi ngoja wafungue mashtaka. Hawakufungua mashtaka, badala yake wakamweka tu gerezani. Baadaye maadvocate walipomdai mashtaka yakafunguliwa. Ndio hicho ninachosema kwamba mimi nilikuwepo kwenye hiyo kesi, nimefuatilia ile kesi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Maadvocate wa serikali, alikuwepo advocate wa uhamiaji na advocate wa mwanasheria mkuu, walishindwa kuthibitisha kwamba huyu mtu si raia. Waliulizwa maswali mengi. La kwanza waliambiwa kwamba wewe mlimkamata huyu mwaka 2011 kwa nia hii mkamshtaki, akahukumiwa. Sikumbuki lile jina la jaji, lakini ile kwenye affidavit liko kwamba alitoa hukumu kwamba huyu mtu ni raia aachiliwe huru. Sasa kama hamkuridhika, advocate anamwambia mngekata rufaa, lakini tangu 2011 hamjakata rufaa mpaka leo mnakwenda kumkamata tena, ni makosa, hamwezi kumkamata. Hilo swali lilikuwa limeshaisha. Wakaulizwa sasa wathibitishe kwamba mnataka kumdeport wapi. Hawana. Wanasema wanatafuta mahali pa kumdeport. Hivi mpaka unafika mtu kumkamata, hujajua unampeleka wapi. Tunaona tu kabisa kwamba hapa kilichotendeka sio haki. Haya, tumeendesha ile kesi mpaka imekwisha. Huyu hakimu wa sasa hivi naye jaji wa sasa hivi naye akaishia kusema kwamba huyu mtu ni raia aachiwe huru. Mpaka hapo serikali itakapoleta uthibitisho mahakamani kwamba sio raia, basi mahakama itatengua uamuzi huu. Mpaka leo hawajakata taarifa. Ina maana hata muda wa rufaa umeisha. Rudi mahakamani, mahakama kuu. Mahakama kuu kupitia msajili wa mahakama akaandika barua ya kuwauliza huyu mtu bado mnaye, na kama bado mnaye, mna sababu gani ya kuendelea kumshikilia? Sasa baada ya kuipata hiyo sasa, na kwa kutojua kitu gani kinachoendelea kumshikilia, Tunamwomba sasa waziri wa mambo ya ndani Bwana Lugola ama aje hapa tueleze, au basi atumie nani forum yoyote ya kueleza kwamba huyu mtu anakosa gani mpaka anaendelea kwamba ashikiliwe. Lakini sisi tunafikiri kwamba ameshikiliwa kimakosa. Basi tunaiomba serikali kwa ujumla wake, kwa sababu kama ni mahakama imemaliza kazi yake, gereza liko chini ya serikali, basi rais, waziri mkuu na wakuu wengine wa serikali walione hili kwamba huyu mtu ameshikiliwa si kihalali. Tunaomba basi viongozi wengine wa serikali waingilie kati.